Umewahi kushuhudia kupatwa kwa mwezi? Basi ndio inaitwa kupatwa kwa mwezi. Na leo tunazungumza ni siku ya Jumapili ya mwezi huu wa ngapi? Huu ni mwezi wa 9. Siku ya Jumapili. Leo hali unavyokaona bado kabisa ni sasa hivi ni saa ngapi? Saa 2, taa zishawaka na nini, lakini ukiangalia huko, angalia ukizoom vizuri kabisa unaona pembeni hapo, unaona namna gani ambavyo mwezi umepatwa na jua. Ukizoom vizuri unaona jua lile pale pembeni, alafu pembeni kuna mwezi. Unaona kabisa kuna mwanga mwekundu pembeni, alafu pande mwingine kuna mwanga huo nani. Pengine naye niambie, umewahi kushuhudia hii kitu kwa maana kupata kwa mwezi, au ilikuwa ni mchana pakawa ni nini? Pakawa ni usiku. Nishawahi kushuhudia kwa miaka ya nyuma, ilikuwa ni mchana pakageuka paka usiku, yani unaona kwa muda fulani, lakini unakuta dakika 5 dakika ngapi. Lakini kwa namna sasa hivi kwa wale ambao wanatumia vifaa vizuri, ukizoom zaidi unaweza kuona. Kwa mfano kama mimi hapa nimezoom, unaona kabisa kwamba kuna huku kuna mwanga mwingine na kuna mwanga mwekundu, kuna mwanga mweupe. Kwa hiyo huku ni jua na huku pembeni yako unavyoona mkono wa kulia ile ni nini? Ile ni mwezi. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi bana nimepata bahati ya kushuhudia hili. Kuna watu wengine kwa imani zao wanasema kwamba hii sio dalili nzuri, kwa mfano kwa wale wenye dini ya Kiislamu wengine wanasema kwamba hii sio dalili nzuri. Niambie na wewe hasa, pengine matukio kama haya yanapotokea yanakuwa yanamaanisha nini hasa? Yanakuwa na maana gani hasa? Kupata kwa mwezi kama hivi ambavyo unavyoshuhudia inakuwa inamaanisha nini hasa kwa watu ambao wana imani tofauti tofauti. Lakini kama nilivyokuambia sasa hivi ni mchana kabisa, ni usiku, siku ya Jumapili hii tarehe 7, hali ndio ilivyo hivyo, lakini unaweza kaona namna gani ambavyo sasa hivi hali inavyonanilia hapo. Sijajua kwa baadaye mwanga utaongezeka ama itakuwaje, au patakuwa leo ni mchana kuna muda fulani hivi tutaona, lakini kwa namna ambavyo unavyoona sasa hivi labda pataongezeka kwa baadaye ama itakuwaje, lakini hali yake ndio iko hivyo.